Tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa, hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Hayo alikuwa ni maandiko basi kutoka kwa mama mzazi wa Zuchu, nikimzungumzia basi Khadija Kopa. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Basi na mbe nakuletea mchongo mzima. Bwana, tarehe 14 bwana, kuna kitu gani kutoka kwa mwanadada Zuchu, ambako tunafahamu kwamba Zuchu mara zote amekuwa ni msanii ambaye anatoa hit songs, amekuwa msanii ambaye anafanya vizuri kupitia mziki huu hapo Bongo Flava, na ngoma zake most of them zimekuwa basi ni ngoma za taifa, kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiendelea kuziimba, kuziweka katika simu zao, kuzifuatilia, lakini pia kumsapoti katika namna moja ama nyingine. Na ndio maana basi katika show zake unakutana na watu wengi sana wameweza kufurika kuweza kumsapoti na vitu kama hivyo. Lakini apart from that, amekuwa ni msanii ambaye amekuwa basi akiendelea kutoa hit songs, lakini pia ameweza kufanya makubwa kupitia basi mziki huu hapa wa Bongo Flava. Lakini apart from that tunaweza kumuita kwamba ni mwanamuziki pia chipkizi, kutokana tu kwamba hata miaka mitatu fulani hivi bado hajafikia, lakini ameendelea kufanya makubwa, ameweza kuwa nominated katika mashindano makubwa Afrika na Tanzania. Lakini pia katika upande wa muziki ameweza kufanya makubwa zaidi, kama tunavyojua kwamba Zuchu ameweza kuwakuta dada zake katika muziki, lakini pia ameweza kuwapiku kwa namna kubwa sana kutokana tu na kwamba anaendelea kufanya vizuri, ameendelea kutengeneza fan base kubwa. Lakini pia hata katika hii record label, nikizungumzia basi ya WCB Wasafi ambayo ndo anaifanyia kazi kwa sasa hivi, imekuwa ni record label kubwa ambayo pia inampatia support kubwa, inamfanya basi aendelee kujulikana kimataifa zaidi, na ndio maana basi amefanya shows katika nchi mbalimbali, amefanya shows nyingi, amefanya matamasha makubwa, lakini pia ngoma zake basi zinaendelea kutembea zaidi na zaidi kutokana na ile support ambayo anaipata kutoka kwa mabosi zake, kutoka katika lebo yake, lakini pia support kubwa zaidi kutoka kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio watu ambao wanakupatia wewe kula, mashabiki ndio wanaokufanya wewe uendelee kufanya mziki, kwa sababu kwamba wakati ambapo unafanya mziki alafu unakosa mashabiki, kwamba utakuwa unamwimbia nani sasa, kwamba hizo ngoma labda unaziimba alafu unakaa ndani kwako unazisikiliza mwenyewe, kwamba mashabiki ndio watu ambao wanasikiliza ngoma zako, wananunua kazi zako, wanataka kuangalia show, wanataka kuangalia YouTube umetoa kitu gani, wataendelea kukusupport, kukufollow katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So hilo hapo bwana ndio swali ambalo mara nyingi watu wengi sana sasa hivi wanajiuliza kwamba mara baada tu mama mzazi wa msanii huyo hapo Khadija Kopa kutaja kwamba tarehe hiyo hapo 14 kwamba kuna jambo kubwa sana kutoka kwa mwanadada Zuchu. Kauli hapo bwana imekuja wakati kwa kwamba tetesi za kwamba Diamond Platnumz yuko katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na Zuchu, zikiwa basi zimekuwa ni tetesi kasi sana, huku bwana yakiwepo kwamba madai bwana anaweza kufunga ndoa siku hiyo hapo siku za karibuni, na ndio maana basi hata kwa mama yake Khadija Kopa, nikimzungumzia mama wa Zuchu, ameweza basi kutaja kwamba tarehe 14 kuna kitu kikubwa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada au mwana mama mzazi basi wa Zuhura, nikimzungumzia basi Zuchu, aliweza kusema kwamba Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme sina budi kukusapoti. Tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa, hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mwenyezi Mungu akusimamie, najua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi ikawe ndio mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kizuanda changu, amin. So unaweza kuona kabisa moja kwa moja kuna jambo kubwa ambalo linatarajiwa basi kutoka kwa mwanadada Zuchu kwamba linaweza kutokea, kwamba ni ndoa mara tu baada ya kusema kwamba hakuna mwanamke asiye na ndoto kama hii, kutokana tu na kwamba kama ambavyo tunaweza kujua mwanamke anakuwa na ndoto mbili tu za kuweza kuolewa, lakini ndoto nyingine basi ni ya kuweza kuzaa. Lakini mpaka sasa hivi hatujamuona Zuchu labda kuwa na tumbo, kwamba labda anatarajia kupata mtoto ambaye ameweza kumzaa na vitu kama hivyo. So kitu ambacho tunakiona katika yale maneno ambayo mama yake mzazi ameweza kuyasema ni kwamba hii hapa ni ndoa, kutokana tu na wanawake wengi sana wamekuwa wakitamani sana kuolewa, wamekuwa basi wakitamani basi kuishi katika maisha yao wenyewe binafsi, wakawa na familia zao, wakawa na waume zao, wakapata watoto wao na vitu kama hivyo. So kitu kikubwa kwa mwanamke ni kuweza basi kuolewa ili kuweza kuwa na maisha yake, akaburudika, akafurahia maisha na mume wake na familia yake na vitu kama hivyo. So ndio maana basi mama yake na Zuhura, mama yake na Zuchu ameweza basi kumtakia heri mtoto wake kwa siku hiyo ya tarehe 14, ambako sisi tunapofahamu kwamba tarehe 14 mwezi wa pili bwana ndio siku ambayo ni wapenda nao duniani kote. So pia nadhani pia ni siku ambayo Zuhura Kwamba ndio siku ambayo ataweza basi kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu kulikuwa basi na tetesi nyingi sana, lakini pia hata ukifuatilia katika mitandao yao ya kijamii hasa hasa Instagram, unaweza kukuta tu Diamond Platnumz amemposti Zuchu bila kitu chochote, yani bila sababu yoyote. Lakini pia upande wa Zuchu pia naye amekuwa akiendelea kumposti na vitu kama hivyo hapo. Na Diamond Platnumz tangu basi ameweza kuachana na Tanasha Donna amekuwa ni mkimya sana kuhusiana na swala zima la mahusiano yake kimapenzi, swala zima la kutaka basi watu au fans zake waweze kumfahamu ni nani ambaye anatoka naye sasa hivi kimahusiano, au ni mtu gani ambaye sasa hivi ndio ambaye ndio kipenzi cha Diamond Platnumz. So unaweza kuona kabisa kama vile mwaka fulani hivi tunaweza kusema kwamba amekuwa ni mkimya, hataki basi kuweka wazi mahusiano yake na vitu kama hivyo. Hapo hivyo ndio kunakuwa na zile tetesi tetesi. Hata kama tukiweza kurudi nyuma pia kidogo, kuna siku Rayvanny aliweza kuposti picha akiwa na mwanadada Zuchu na kuandika caption ya kusema kwamba shemeji, lakini pia Romy Jons pia kaka wa Diamond Platnumz, lakini pia ni official DJ wa Diamond Platnumz aliweza pia kusema kwamba kucomment na kusema bi harusi mtarajiwa. So unaweza kuona kabisa kwa zile vitu ambavyo wamekuwa wakiendelea kuvisema sema, kuvitajataja katika mitandao ya kijamii kwamba unaona kabisa mpaka mama mtu, mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba tarehe 14 ikawa ni siku ya kheri, ikawa ni siku ndio mwanzo wa maisha yako mapya na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa kuunganisha zile dots kutoka kwa Rayvanny, kutoka kwa Romy Jons, kutoka kwa interviews ambazo amefanyiwa basi Baba Levo, kutoka pia kwa kupitia basi Instagram za Diamond Platnumz, kupitia pia Instagram basi ya mwanadada Zuchu. Unaweza kuunganisha zile dots zote, unaona kabisa kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike siku hiyo hapo ya tarehe 14, lakini dots kubwa ni hii hapa doti ambayo ya mama yake na Zuchu, nikimzungumzia basi Khadija Kopa kuweza basi kumtakia kheri mtoto wake katika siku hiyo hapo ya tarehe 14. Na kama ambavyo tunaweza kufahamu pindi ambako basi mtoto anatakiwa kuolewa, anapaswa kuolewa, mama anakaa chini anamfundisha kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani, uwe hivi na hivi, hivi na hivi. Na ndio maana basi mama yake akasema kwamba mwanangu Zuhura, nimekulea katika maadili na najua wewe ni binti yangu mwenye maamuzi sahihi. Lakini pia ameweza kusema kwamba ameweza kumfundisha, ameweza kumuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya kama mke au kama mwanamke ambaye anatarajiwa kuolewa na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia utakumbuka Zuchu pia amewahi kumshirikisha mama yake mzazi Khadija Kopa katika wimbo wake mmoja wa Mauzauza ambao unapatikana kwenye EP yake ya I Am Zuchu ambayo ilitoka April 2020 ikiwa ni nyimbo 7. So unaweza kuona kabisa Zuchu sasa hivi ndo anaenda kuwa basi mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz, anaenda basi kuwa kuweza kulea familia nzima ya Diamond Platnumz na kuweza kuwa mke wa halali wa Diamond Platnumz. So kama hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, na wakati mwingine, have a nice day, bye bye.